Usalama alisema mtu yote akienda karibu na police station apigwe risasi. Watoto wetu watakuwa wakipigiwa risasi pale. Mmekataa! Tumekataa! Tumekataa! Tumekataa!
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna maandamano makubwa ambayo yanashuhudiwa siku ya leo kule Kirinyaga County. Wananchi wamesema enough is enough. Sasa ndio wakati matakwa yao yaweze kusikizwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi kwenye shule ya msingi ya Sagana, watazamaji wangu, wazazi wameanza kufanya maandamano wakipinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kujenga kituo cha polisi karibu na lile eneo la wanafunzi ambalo wanasomea. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu? Unajua mambo ambayo yanazungumzwa na hii serikali ni mambo ambayo yanaleta wasiwasi kwa wanafunzi pamoja na wazazi. Kwa mfano vile ambavyo Waziri Kipchumba MURKOMEN alisema ya kwamba yoyote ambaye ataonekana kukaribia police station apigwe risasi. Sasa hawa wazazi wako na hofu kwa sababu endapo hii police station italetwa karibu na shule ambayo iko na wanafunzi, basi wao hawapo salama kabisa. Hawana imani na haya maneno ya Kipchumba MURKOMEN kwa sababu yeye alisema na ni amri alitoa, na kwa hivyo huenda ikatekelezwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo kituo cha polisi kuletwa karibu na shule ya msingi ya Sagana ndio jambo ambalo wazazi pamoja na Wakenya wengine, viongozi wengine pia wameungana siku ya leo na kuingia kwenye maandamano. Jambo lingine ambalo linawafanya hawa wananchi waandamane siku ya leo ni kuhusiana na vile ambavyo hawajaletewa maendeleo katika ile shule. Yule mbunge wao kutoka kwenye lile eneo la Sagana hataki kuwajengea madarasa, hataki kuwaletea walimu, wanafunzi hawana choo. Na sasa unaona serikali eti inataka kuleta police station karibu na shule. Mbona hizo pesa zisitumike kutengeneza ile shule? Hayo ndio maswali ambayo yanaibuka kutoka kwa wazazi pamoja na wanafunzi kutoka kule Sagana. Watazamaji, sasa hivi mahali imefikia ni kama njia pekee ambayo serikali inaweza kuwasikiza wananchi ni kupitia tu kwenye maandamano, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Wananchi wamekuwa wakilazimika kufunga barabara, wamekuwa wakilazimika kufunga masoko ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yameweza kusikizwa. Kwa mfano kama kuna eviction, watu wanataka kuhamishwa, unapata kwamba wengine wanafurushwa nyakati za usiku. Mambo kama haya yanawafanya wananchi waendelee kuandamana. Mambo ya mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya ndio yamekuwa yakipingwa na vijana wa Gen Z mpaka kupitia kwenye maandamano. Na haya maandamano, watazamaji wangu, tunaweza kusema kwamba yamesaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu sasa hivi tangu yale maandamano ya vijana wa Gen Z ya Sabasaba hatujakuwa tukishuhudia visa vya mauaji ya kiholela holela ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, tena mtindo ni huo huo. Na ili jambo la kuandamana ndiposa muweze kupata maendeleo ama mpinge mambo fulani ni jambo ambalo wananchi wanastahili kujifunza kitu kuhusiana na huu utawala ambao waliuchagua. Ni jukumu lao, ni uamuzi wao mwaka wa 2027 wahakikisha kwamba wamechagua viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi, viongozi ambao watakuja kuwasaidia, viongozi ambao watakuja kuwatetea. Kabla sijaendelea watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile mambo yalivyo sasa hivi na maandamano yanaendelea kushuhudiwa katika ile shule ya msingi ya Sagana kule Kirinyaga County, wazazi wakipinga ujenzi wa police station karibu na ile shule ya msingi ya Sagana. Lakini kwanza mtazamaji wangu, nakuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Waziri wa usalama alisema mtu yote akienda karibu na police station apigwe risasi. Watoto wetu watakuwa wakipigiwa risasi pale. Mmekataa! Tumekataa! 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 Mmekataa! Mmekataa!
Tunafikiria hii mradi si mzuri, tunatengeneza hiyo police station na watoto wetu watakuwa wanapata, wanaona aibu ile inafanyiwa hapa. Wengine wako na mashtaka ingine ya mambo ya raping, watoto wetu watakuwa wanaona hiyo aibu. Hatuwezi kubali. Tunataka watoto wetu wawe wanasoma vizuri kama vile tulianzilia kusomea hii shule.
Kiwa kama a member of the board, nimeshangaa kusikia kwamba there are things ambazo wanajenga pale kwa ICT. No consultation has been done to the board members.
Hatujajua, hatujaambiwa. And then tunakuta ni mjengo tu inaendelea ambao hatujui ni mjengo gani. What I know is that when that thing was made ambayo kufanya ICT center, tulikubali kwa sababu tulijua ni watoto wetu wanaenda kusomea pale. Lakini sasa kusikia ati ni ofisi za assistant chief ama ni ofisi za chief, there's no way ambao Ministry of Education itaungana na administration. Watoto wetu watakuwa na shida, na tunaona kwamba hii ni kitu ambao hatungependelea kwa shule yetu. This has happened in Kirinyaga. Ukiangalia Kirinyaga University about 8 years ago, the same trend of thing was done. But the people said that hatutakubali polisi ijengwe karibu na university, and even today haijajengwa. Kwa hivyo tunasema kwamba hata sisi hatutaki administration karibu na shule na watoto wetu. We say no to that. Tunasema sisi kama ni shule, shule yetu tutengezewe vizuri, lakini pesa zisiwe diverted kwa pande zingine za administration. They cannot work.
PA chairman wa shule ya hapa Sagana, na sisi kama wazazi tumekasirika sana, maana mbunge wetu wa Ndia GK Kariuki anataka kujenga ofisi ya assistant chief na pia police station katika shule hii, na hakufanya consultation kutoka kwa wazazi, hakufanya public participation hapa, ndio tusikizane hiyo. Sisi ile shida ambayo tuko nayo hapa kama wazazi wa hapa Sagana Primary ni shule ya madarasa. Darasa moja ina leak. One room, one class is leaking. Kule chini watoto wanakanyanga chini, watoto wetu wengine wa grade 9 wanasomea kwenye hall, hatuna laboratory. Na sasa baada tufanyie hiyo, hata choo huko imekatika katika na imejaa. Na tukiwaambia pale kwa ofisi kwao pale, wanasema hiyo choo ndio iko mzuri. Sasa watakuja hapa wakati tangukia watoto. Jambo la pili, ile police station inajengwa pale na hiyo assistant chief office, it is not conducive for learning environment katika area hii ama katika shule. Maana sasa wakati mwingine kuna kuanga na makesi ingine ni ya ukosefu wa adabu katika hizo ofisi. Na sasa watoto wetu wataambukizwa hiyo maneno, maana watakuwa wakisikia pale, maana lazima wacheze kwenye uwanja wetu wa shule. Pia polisi atasikia, atafanya watoto wetu waogope, maana saa hii kuna ile directive. Mtu akisema anapigwa risasi kwa mguu. Sasa wakikuja hapa, si wataharibu, watoto wetu watakuwa wakiogopa, washindwe na kusoma. Na jambo la mwisho.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hao ni wazazi. Haya ni maandamano ambayo ni tofauti, watazamaji wangu, kwa sababu ukiona hawa waandamanaji wengi wao ni wazazi ambao ni wazee, watu ambao wako na miaka 50 kwenda juu. Na sasa ukiona ikifikia hapa, inamaanisha kwamba hata hao wazazi hawafurahishwi kabisa na mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza, kutaka kuleta police station. Police station ambayo ilitolewa amri ya kwamba Mkenya yote ambaye ataonekana kukaribia police station apigwe risasi, inakuwa ni hatari kwa wale wanafunzi kutoka kwenye shule ya msingi ya Sagana. Na sasa kilio chao lazima kifikie serikali, kifikie yule mbunge kutoka kwenye lile eneo la Sagana, hakikisha kwamba ujenzi wa ile police station hautaendelea, utasitishwa, na hizo pesa ambazo zilikuwa zinataka kujenga hiyo police station zilete maendeleo ndani ya ile shule. Unajua watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo wananchi wanadai kufanyiwa na serikali na kuna yale ambayo yanastahili kupewa kipaumbele. Mambo ya afya, kwa mfano ujenzi wa hospitali, mambo ya shule, mambo ya ujenzi wa barabara. Ndiposa sasa mambo ya security iweze kuzingatiwa, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba utawapelekea watu kuwajengea police station ili hali hawana maji safi, hawana elimu, hawana barabara nzuri, hawana hata shule. So inakuwa ni aibu kwa serikali na viongozi ambao tuliwachagua waweze kutufanyia maendeleo, waweze kututetea na kuhakikisha kwamba hatutafinyiliwa na kunyanyaswa kwa njia moja ama nyingine na hii serikali ambayo ipo uongozini. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na ujenzi wa hii police station karibu na shule ya msingi. Kwa maoni yako mtazamaji, unakubaliana na serikali ijenge police station karibu na ile shule ya msingi ama unapinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye ile comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.